Kisa kilichotokea huko magharibi mwa Marekani katika jimbo la Colorado, kamera za barabarani zilinasa picha ya kiumbe alien akikatiza barabarani. Video ilionyesha kiumbe mwembamba mno kuliko binadamu alivyo. Alikuwa ni kiumbe mweupe sana zaidi ya chokaa, kiasi kwamba anang'aa kama taa. Kiumbe huyo kama tuonavyo picha za aliens wengine, naye alikuwa na kichwa kikubwa, halafu mwendo wake ulikuwa ni wa spidi kubwa na machachari sana. Yaani kama ndio unakutana naye usiku utatokwa na haja kubwa na ndogo hapo hapo, na pia presha itashuka na kifo cha ghafla kinaweza kukukumba. Basi hiko kiumbe kilionekana kuizunguka nyumba ya mwanadada aitwaye Vivian Gomez, na kisha alijaribu kufungua milango ya nyumba hiyo. Aliposhindwa akaondoka kuelekea vichakani na kutokomea huko. Na tukio hili lilitokea mwanzoni mwa mwezi Juni wa mwaka 2019 na lilikuwa ni tukio lililozaa taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na ukitazama YouTube utakutana na matukio mengi tu ya watu au kamera kurekodi video zinazoonyesha viumbe wa ajabu ambao wanaaminika kuwa ni aliens. Tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2015, majira saa 3 na dakika 44 usiku, katika anga ya nchi ya Misri, nako kulitokea tukio linalotia ushahidi kuwa viumbe aliens wapo na tena huwa wanaingia na kutoka katika dunia yetu. Huo usiku vilionekana vyombo vitatu vinapaa angani kama ndege, lakini vyenyewe vilikuwa na umbo tofauti na ndege, vilikuwa vya duara na chini yake vina taa tatu zenye mwanga mkali katika kila chombo. Hivi ndio huitwaga UFOs, ambazo huaminika ndio ndege wanazozitumia kusafiria hawa aliens toka huko kwenye sayari zao na kuja duniani. Hizo ndege zinazoaminika kuwa na aliens ndani yake zilikuwa na uwezo wa ajabu tofauti na ndege zetu za kawaida. Zenyewe zilishuka na kuruka chini chini kabisa, kiasi ukiwa juu ya ghorofa unaziona vizuri kwa ukaribu. Hizi UFOs, yaani vyombo vya ajabu visivyojulikana, si mara moja vimekuwa vikionekana angani katika nchi na maeneo tofauti tofauti, huku kukiwa hakuna mwenye majibu. Vyombo hivyo vimetokea wapi na aliyekomo humo ndani ni nani? Alejandro Rojas ni mwanasayansi tokea Marekani aliyejikita kufanya tafiti juu ya vyombo hivi vya ajabu. Amekusanya video na picha nyingi za matukio mbalimbali yanayoashiria uwepo na ujaji wa aliens duniani. Mfano wa ndege za ajabu kama hizo zilizoonekana Misri zimewahi kuonekana pia Bakersfield, California mwaka 2015. Kwa miezi mitatu mfululizo katika anga ya jiji la California kilionekana chombo cha ajabu kikiwa kimesimama angani, mara chache kikawa kinasogea pole pole. Wengine wakasema chombo hicho eti ni nyota tu, lakini wengi waliamini hizo ni UFOs, yaani ndege za hao viumbe aliens watokao nje ya dunia. Watu wengi waliamini hivyo sababu ndege hiyo ilikuwa na mwanga wa bluu tofauti na nyota. Lakini